Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai asifiwe sana, wana wa Mungu. Natamani nikwambie ya kwamba mpendwa katika Bwana, kuna wakati mwingine unaweza ukaona ya kwamba mbona injili ambayo inaendelea kuhubiriwa kila siku ni injili ambazo zimeanza kuhubiriwa miaka ya 90, miaka ya 80, lakini mbona hicho kitu kinacholengwa hakijatimia? Mbona hicho kitu wanachokisema kila siku ya kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi, mbona hajawahi kurudi? Mbona hajawahi kuja hiyo siku ambao wanaisema kila siku ya kwamba atakuja, atakuja? Unajua iko hivi, Mungu wetu ambaye tunamwabudu sio Mungu katili kama unavyofikiria wewe. Sio Mungu ambaye anawaza kama unavyowaza wewe au kama anavyowaza mimi mwanadamu. Mimi naweza nikawaza hivi kwamba mbona harudi? Mbona ni siku nyingi mmemsema huyu Yesu kwamba anarudi, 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 mbona harudi? Unaona? Lakini pasipo kutambua ya kwamba kadiri vile anavyoendelea kuvuta subra, anasubiria wewe uweze kuchukua hatua ya kumwamini Yesu Kristo na kumpokea yeye, kwa sababu anavyoendelea kuvuta subra, anavyoendelea kuwa na uvumilivu, kuvumilia kwake sio kwamba wewe ufanyeje uendelee kutokuamini Injili, sio kwamba wewe uendelee kutokuamini watumishi wa Mungu wanaokuhubiria, ni kwamba uweze kuchukua maamuzi sahihi ya wewe kumpokea nani? Kumpokea Yesu Kristo. Sasa watu wengi wamekuwa wakilalamika, wengine anakuambia kabisa na kuzi yake, anakuambia nyie mmesema muda mrefu Yesu anarudi. Hivi kipindi kile cha gharika, unaona? Kipindi kile cha Sodoma na Gomora, Mungu aliahidi ya kwamba hichi kizazi nitakiteketeza, nitakiangamiza, na kweli alitekeleza. Ahadi zake ni amina, ni kweli. Sasa kingine aliwaahidi wana wa Israeli ya kwamba nitawapa nchi ya nini? Ya ahadi. Nitawapa nchi ya ahadi kutoka Misri, nitawapa hiyo nchi, yani iwe isiwe. Ahadi ile kweli Mungu akaja akaitimiliza. Bado unaendelea kumuona Mungu kama ni mwongo. Aliahidi kabisa ya kwamba kizazi hiki hakitapita, neno langu halitapita kamwe mpaka yote yatimie. Alafu wewe bado unaendelea kumuona Mungu mwongo. Ndugu yangu, ndugu yangu, na kuonea huruma sana, kwa sababu kadiri unavyoendelea kupuuza, kadiri unavyoendelea kuona kwamba injili tunayoihubiri labda tunatafuta fedha, tunatafuta followers, tunatafuta viewers, nikwambie tu ni kwamba unapotea bila wewe mwenyewe kujua. Kwa sababu kama ungekuwa una akili timamu, ungeona kabisa hii fursa, hii nafasi niliyoipata, acha nimpokee nani? Acha nimpokee Yesu Kristo, acha nimtumikie Yesu Kristo. Unaona? Anavumilia ili kusudi watu wote wafikirie nini? Wafikirie toba. Watu wote wafanyaje? Wamtafakari yeye. Unajua hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya hapa duniani ambacho kinaweza kukuzalishia faida tofauti na kumtumikia Mungu ambaye amekuumba, na baada ya kutoka hapa duniani unarudi kwake. Unaona? Yaani iko hivyo kwamba wewe unavyoendelea kutumika hapa duniani, uende unatumika kwenye kazi za wanadamu, unaweza ukawatumikia wanadamu kwa muda mrefu na usipate faida yoyote zaidi ya kupata fedha, ukaenda ukala, ukavaa, ukanunua vitu vingine, maisha yakaendelea. Lakini hivyo vitu vinaisha, yani hivyo vyote vinafanyika hapa hapa duniani na vinaishia hapa hapa. Lakini kazi nzuri ni ile ambayo unamtumikia Mungu, kwa sababu unamtumikia mtu ambaye umuoni, lakini kwa imani unafanyaje? Unamuona. Ukitarajia baada ya kutoka duniani unarudi kwake, kwa sababu nafsi zote, roho zote zitarudi kwa nani? Kwa Mungu. Roho zote, ulimwengu wote, haijalishi wewe ni Muislamu, ni Mbudha, si ni mpagani, roho zote zinarudi kwa Mungu. Ndio maana unapaswa utumike ukijua kwamba Mungu ndiye wa kwanza. Mungu kwanza, alafu mengine ndio yafuatie. Sasa unamkuta mtu anaona kwamba tunavyomhubiri Yesu Kristo, tunapowaambia watu ni nyakati za mwisho, watu warejee, watu watubu, watu waache ubishi, wanaona kwamba huyu anatupotezea muda. Na ukikutana na injili za namna hiyo kwenye mitandao, unakuwa una scroll tu, unatembea tu, Unapita tu, yani unaona hamna. Yani ukikutana na mtu anahubiri injili, unapita hiyo post ya haraka sana. Hiyo post unairuka vibaya. Lakini ukikutana na mdada yuko uchi, unasimama unaangalia. Unaona? Kwa mtu wa Mungu, hakikisha nyakati hizi za mwisho, kazi nzuri nimeshakwambia ni kumtumikia Mungu. Kazi yenye faida, yenye malipo mazuri ni kumtumikia Mungu. Watu wengi wamechukua hii misemo kwamba mimi sifanyi kazi ya kanisa. Kazi eti sijui unafanya kazi afu malipo haleluya.
Unaona hicho kitu eh? Nishakutana watu wa namna hiyo, wameshanidhihaki kwa namna nyingi. Sasa nikwambie hivi, haleluya unayosikia hiyo, kuna muda unafika, kuna muda utakuja hutaisikia tena haleluya, bali kutakuwa na kitu kinachoitwa kilio na kusaga meno. Kwa Mungu akubariki. Tafakari ujumbe huu, chukua maamuzi, chukua hatua, kwa maana Yesu Kristo anarudi muda wowote. Mungu akubariki sana. Acha ujumbe huu ukaubadilishe moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Injili imehubiriwa kila pande za dunia, kusikia umesikia, dhambi umeng'ang'ania. Siku zinakuja utabaki unajutia, ukikumbuka ulioambiwa utabaki unalia. Badili tabia, matendo na njia, jifunze sikia. Ujana maji moto umejaa changamoto, ziepuke changamoto, jehanamu kuna moto. Injili yahubiriwa, una chenji miondoko, amekwenda kuandaa makao, kuandaa akisha kuandaa atakuja kuchukua wale tulojiandaa. Amekwenda kuandaa makao, kuandaa akisha kuandaa atakuja kuchukua wale tulojiandaa.